Jesus.
Mwambie jirani yako msimloge nabii.
Tell your neighbor, do not bewitch the prophet.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie piga kelele Bwana.
Tell them, make noise.
Mwambie paza sauti Bwana.
Tell them, raise your voice.
Siri ya kupokea ni hii.
The secret of receiving is this.
Kubali neno liingie.
Accept the word in.
Hule neno liingie ndani mwako.
Eat the word. Let it get into you.
Litembee ndani mwako.
Let it walk in you.
Lifumue kila aina mapito na mateso.
Let it explode any problems you're facing.
Neno liongee.
Let the word speak.
Halafu neno libadilike kuwa mtendaji. Hey!
And let the word change to a doer.
Lakini ukiwa umevutavuta mdomo, hautapokea.
But if you are sad, you shall not receive.
Hautapokea.
You shall not receive.
Pigia Yesu wangu makofi na vigelegele.
Clap and shout for my Jesus.
Nilihudhuria ibada moja na neno lilinigusa, lilikuwa linakuja kwa fujo.
I attended one service and the word touched me. It came by force.
Nikashindwa kuvumilia mpaka nikasimama.
I couldn't keep myself. I stood up.
Nikasimama. Hivi umeshamuona yule ambaye anapenda timu yake ya mpira?
Have you ever seen a person loving his team?
Yule mshabiki wa kweli kweli, anapoona mpira unaelekea kwenye goli upande wa maadui zao, na yeye anasimama, anaenda na yule mpigaji, na anapopiga mpira na yeye anajikuta anapiga teke.
A true fan. When they see the ball approaching the goal, he stands up. He goes with the player. And when they hit the ball, they find themselves doing the same.
Kwa sababu anaguswa.
Because they are touched.
Na yeye unayeguswa na neno la Mungu wangu, usiruhusu mtu akakuzuia kupokea.
And you who is touched by the word of my God, do not allow anybody to restrict you from receiving.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Wazazi wa Yesu walipomuuliza Yesu maswali,
That when the parents of Jesus gave him inquiries, you have troubled us.
umetutesa, tumekutafuta,
We find you.
wakaelezea tukio lililolikuta pale, umekuja hapa.
They stated what they want.
Yesu akamwambia, kwani hamjui napaswa kukaa nyumbani mwa Baba?
And he told them, don't you know, I must stay in the house of my father.
Mambo yangu yafanyike hapa, fujo zangu zifanyike hapa, mafanikio yangu yafanyike hapa.
My house is done here. My things should be done here. My success should be done here.
Ndio maana namkaribisha kichaa moja atakayefanya fujo leo,
And that is why I welcome a person who can shout for Jesus,
ambaye atapokea neno kwa fujo siku ya leo.
who will receive the word by force today.
Hallelujah.
Amen.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yesu, Yesu, Yesu. Ha, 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 ha.
Pigie Yesu wangu makofi na vigelegele.
Clap and shout for my Jesus.
Jesus.
Yesu.
Sikia.
Listen.
Mwanzo 27
Genesis 27
kuanzia ule mstari wa 35.
from verses 35.
Ni maneno yanayokuja kati ya baba na mwanawe
It is the word between the father and the son.
baada ya matukio fulani kutokea.
After certain occasions happening,
Rebeka sasa amejifungua.
Rebecca has given birth now.
Kajifungua mataifa mawili.
She has given birth to two nations.
Kuna wakati nikuambie ukweli kama ulikuwa hujui.
There's a time, let me tell you the truth, if you never knew.
Nilipokuwa fuatilia hili, nikaambiwa hata ndani ya nyumba haya mambo yanafanyika.
When I was following this up, I was told even in the house, these things happen.
Kwa hiyo ninachoenda kuongea leo siongee kwa ajili ya mtu wa mbali.
So I'm not speaking this for a person who is far.
Adui anaanza hata ndani.
The enemy starts inside.
Kwa Yakobo na Esau, Mungu aliwaona kama mataifa mangapi?
For Jacob and Esau, God sees them as nations, but they call themselves relatives
Lakini wanaojiita ndugu ndani ya familia moja ya Isaka.
in the same family of Isaac.
Rebeka amejifungua hayo mataifa aliyomtesa tumboni.
Rebecca has given birth. The nations that troubled her in the womb.
Baada ya kujifungua,
After giving birth,
sasa muda umeenda,
now time has moved by.
Isaka amekuwa mzee,
Isaac is old now.
na kama kawaida
And normally,
anatakiwa abariki.
he is supposed to bless.
Abariki uzao wa kwanza.
To bless the firstborn.
Abariki uzao wa kwanza.
To bless the firstborn.
Na anamwambia Esau
And tells Esau,
ambaye ni mzaliwa wa kwanza, Esau mwanangu,
who is the firstborn, Esau, my son, I'm sending you.
nakutuma sasa,
I'm sending you now.
ondoka uende katafute mnyama,
Go seek for an animal,
kamuue, ukanipikie,
cook it for me.
kaniletee,
and bring it towards me.
halafu nikishamla
When I have eaten and I am satisfied,
nikatosheka, nikubariki,
I will bless you.
nibariki taifa hili.
To bless this nation.
Rebeka anasikia
Rebecca hears
kwamba sasa mibaraka inaenda.
that now blessings are going.
Esau ameenda ili abarikiwe.
Esau has gone to be blessed.
Anamwambia Yakobo,
He is telling Jacob,
kakako anaenda kubarikiwa
your brother is going to be blessed,
na wewe ni taifa lingine.
and you are another nation.
Kwa nini usichukue ile mibaraka?
Why don't you take the blessings?
Kwa nini usichukue ile mibaraka?
Why don't you take the blessings?
Jeni anaenda kupata kazi.
Jane is going to be employed.
Kwa nini usichukue kazi yake?
Why don't you take her job?
Dada Flora amefungua mgahawa na wewe umekaa hapa nyumbani huna.
Sister Flora has opened a restaurant, and you're seated at home having nothing.
Kwa nini usichukue ile mgahawa wake?
Why don't you take her restaurant?
Nataka leo nikupe siri namna ambavyo wanachukua nyota za watu na biashara za watu,
I need to give you a secret today on how they take people's stars and businesses,
namna ambavyo watu wanafungiwa.
how people are tied up.
Baba amenipa hiyo siri. Baba amenipa hiyo siri.
Father has given me that secret.
Baba amenipa hiyo siri.
Father has given me that secret.
Naomba acha kamera yako, fanya kazi niliyokutuma. Funga hiyo kamera, msaidie huyu, nilishakupa maagizo. Naomba usivuruge kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka nikupe hiyo siri leo.
Now I need to give you that secret today.
Hapa kuna watu wawili, mataifa mawili.
Here there are two nations.
Mmoja anataka achukue biashara au faida au kazi ya mwenzake.
One needs to take their others' businesses.
Anataka achukue faida au mafanikio ya mwenzake.
They need to take the blessings of others.
Anataka achukue mibaraka ya mwenzake.
They need to take the blessings of others.
Na sasa huyu anamwambia ni wakati tuichukue.
And now they are telling him it is time for us to take it.
Ni wakati tuchukue ile kazi.
It is time to take that job.
Tuchukue ile mibaraka.
To take those blessings.
Kwa hiyo Rebeka anamwambia Yakobo ambaye sio muhusika kwenye mibaraka kwamba sasa tukaichukue ile mibaraka.
So Rebecca tells Jacob, who is not the one concerned with the blessings, that let us take the blessing.
Yakobo anaogopa kwa sababu yeye sio Esau.
Jacob is scared because he's not Esau.
Yeye sio Esau.
He's not Esau.
Sasa nataka leo, haya ndio mambo ambayo wengi mnajiuliza.
These are things you ask yourselves.
Unasema nyota yangu inachukuliwa namna gani?
You say, my star is, how is my star taken?
Wakati huyo mtu sio mimi.
Well, that person is not me.
Huyo mtu sio mimi.
That person is not me.
Huyo mtu sio mimi.
That person is not me.
Anachukuaje nyota yangu?
How do they take my star?
Mimi ni Mhaya.
I am a higher.
Huyo ni Mkuria.
This is a Kuria by tribe.
Hao yule ni Mchaga.
This is a Chaga by tribe.
Anachukuaje nyota yangu?
How do they take my star?
Anachukuaje mibaraka yangu?
How do they take my blessings?
Yakobo alikuwa na maswali hayo.
Jacob had these inquiries.
Anamwambia mama yake Rebeka, Esau sio mimi.
He tells his mother Rebecca, Esau is not me.
Baba atanijua tu.
Father shall notice me.
Akamwambia hapana.
And she says, no.
Kuna mbinu za kutumia.
There are ways to follow.
Kuna mbinu za kuchukua nyota ya Esau.
There are methods to take Esau's star.
Kuna namna kuchukua nyota ya Esau.
There's a way to take Esau's star.
Akamwambia sikia.
And he told her, listen.
Tena Biblia inasema akamwambia nisikilize vizuri.
The Bible says, he should tell her, listen to me careful and follow what I'm telling you, and you shall be blessed.
Ufate ninachokuambia na utafanikiwa. Akamwambia nenda kachukue nguo zake.
And he told him, go and take his clothes.
Ndio maana wengi nguo zenu zinaibiwa.
That is why many of you, your clothes are stolen.
Ndio maana mavazi yenu yanaibiwa.
That is why your attire is stolen.
Biblia inasema akamwambia kachukue nguo yake.
The Bible says he commanded her to take the clothes.
Nguo yake ni yeye.
His clothes is, if you wear his clothes, if you take his clothes,
Ukivaa mavazi yake, ukichukua mavazi yake, ukateka vazi lake, umemteka yeye, umemchukua yeye.
if you capture his clothes, you have captured him. You have taken him.
Ndio maana wengi unaanika nguo unashangaa limechukuliwa.
That is why one of you hang clothes and you find it being taken.
Kuna mmoja nilimfanyia maombi hapa, mapepo lilipuka kweli, baada ya kugundua kwamba alifungiwa kwenye chupa.
There's one I prayed for here. The demons exploded. After knowing that she was captured in a bottle, I think she was from Moshi.
Nadhani alikuwa anatokea Moshi. Na mapepo yalipoongea akasema hivi, si ni nguo yake walichukua?
And when the demons spoke, they say this. They took her clothes.
Huyu aliyemteka huyo ni mwanamke.
The one that captured her is a woman.
Alichofanikiwa tukaja kumteka ni nguo zake.
What made her successful is capturing her clothes.
Ni nguo zake.
It is her clothes.
Ni nguo zake.
It is her clothes.
Ni nguo zake.
It is her clothes.
Nguo ni kila kitu.
A cloth is everything.
Nguo ndo inabeba Identity ya mtu,
A cloth carries an identity of a person.
inabeba sifa za mtu,
It carries characteristics of a person.
inabeba cheo cha mtu, inabeba mafanikio ya mtu.
It carries the standard of a person. It carries the success of a person.
Mama yake akamwambia, chukua nguo ya kaka yako, uvae nguo ya kaka yako, uchukue mavazi ya kaka yako, alafu ujiite wewe ni Esau, ujiite wewe ni Esau.
And his mother told him, take the clothes of your brother. Wear the clothes of your brother. Take the attire of your brother. And call yourself Esau. Call yourself Esau.
Kuna watu wengi ambao wamechukua vitu vya watu ili wafanikiwe wao kwa kutumia nyota zao wengine.
There are many people who have taken other people's belongings for them to succeed, using the stars of others.
Hey, kuna mtu unanisikia humu ndani?
Hey, is there a person who hears me in here?
Kuna mtu unanisikia humu ndani?
Is there a person who hears me in here?
Wewe unalala, unaamka asubuhi unashangaa wamekata kucha.
You sleep waking up in the morning and they have cut your nails.
Mimi wamenikata wapi kucha?
How have they cut my nails?
Mbona mimi sijawahi kwenda kukata kucha?
I have never gone for nail cut, but they have cut my nails.
Lakini wao wamekata kucha. Kwa nini?
Why?
Wanataka wale wao wawe wewe.
They need to be you.
Wawe wewe.
They need to be you.
Unakanyaga sehemu, wanakunyemelea taratibu, wachukue udongo pale ulipokanyaga.
You step into a place, they follow you up slowly to take the land on which you have stepped on.
Kwa nini?
Why?
Ili wao wawe wewe.
For them to be you.
Ili wao wawe wewe.
For them to be you.
Unakaa unalala usiku, wao wanakuja taratibu, umelala, wanakukata, wanachukua nywele kichwani.
You sleep at night. They come slowly as you sleep. They take your hairs on the head.
Kwa nini?
Why?
Wanataka wao wawe wewe.
Because they want to be you.
Hiyo ndio issue kubwa.
That is the main issue.
They want to be you.
Wanataka kuwa wewe.
Wanataka wawe wewe.
They need to be you.
Wameona una mafanikio, wameona wewe ni Esau unabarikiwa, wanataka wawe wewe.
They have seen you successful. They have seen your issue, you're blessed. They need to be you.
Kwa hiyo wanajitahidi kuchukua yale yote ambayo ni ya kwako, ambayo ni ya kwako, ambayo ni ya kwako, ambayo ni ya kwako.
So they try to take all those which are of yours, which are yours, which are yours, which are yours.
Nataka leo nikwambie wewe uliyekuja mahali hapa, chochote ambacho wamekuwa wanachukua cha kwako ili wawe wewe, tunapindua kwa jina la Yesu.
I need to tell you today, you who has come at this place, whatever they have been taking that belongs to you, for them to be you, we are going to turn in the name of Jesus.
Tunapindua kwa jina la Yesu.
We are going to turn in the name of Jesus.
Tunapindua kwa jina la Yesu.
We are going to turn in the name of Jesus.
Wewe umeajiriwa, unashangaa nguo yako ambayo unatumia kazini haipo, haipo, wamechukua.
You are hired. You see, the clothes you use at work is not there. It's there. They have taken it.
Nia yao wanataka wawe wewe, wawe wewe, wawe wewe.
Their aim, they need to be you. They would need to be you. They wish to be you.
Wanachukua nyuzi kwenye nguo yako, wanakimbia nayo ili tu waende wabadilishe uwe wewe, wawe wewe, wawe wewe.
They take the threads from your clothes. They run with it so that they may change for them to be you, to become you, to become you.
Yakobo anapewa siri na mama yake ili ufanikiwe uchukue baraka Esau.
Jacob is given a secret by his mother. For you to succeed taking Esau's blessings first, change to him.
Namba moja, badilika uwe yeye, badilika uwe yeye, utembee kama yeye, uongee kama yeye, useme kama yeye, uvae na vazi lake, alafu utakuwa yeye, utakuwa yeye.
Change to him. To walk like him. To speak like him. Talk like him. Wear his attire, and you shall be him. You shall be him. Ha ha.
Leo ni siku ya kubadilisha.
Today is the day of changing.
Leo ni siku ya kubadilisha.
Today is the day of changing.
Leo ni siku ya kukataa chochote cha kwako walichokichukua.
Today is the day of saying no. Whatever they have taken, I say they are returning it.
Nasema wanakirudisha, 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 wanakirudisha.
They are returning it. They are returning it. They are returning it.
Mpigie Yesu wetu makofi na vigelegele.
Clap and shout for my Jesus.
Hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
Sema jirani, naenda kusearch walichokichukua cha kwangu ili wakitumie, ili wao wawe mimi.
Say, neighbor, I am going to search what they have taken from me so that they may use it for them to become me.
Sasa tunakataa.
Today we are rejecting that.
Enough is enough.
Kutosha imetosha.
Enough is enough.
Kutosha imetosha.
Wanarudisha vya kwangu.
They are returning what is mine.
Hey, hey.
Hey, hey.
Pigie Yesu wetu makofi na vigelegele.
Clap and shout for my Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mtoto wako anasoma shule, wanamtuma mwingine.
Your child studies. They sent another one.
Tafuta mwanafunzi mwenzako ambaye ana akili, kachukue daftari yake ulete hapa.
I shall give your fellow student who is bright. Go take their book. Bring it here.
Nia yao yule mtoto awe yule mwenye akili, awe yule mwenye akili, Awe yule mwenye akili.
Their aim is for that child to be the one with correct. To be the one who is smart.
Biblia inasema Rebeka akamwambia Yakobo, chukua vazi la Esau.
The Bible says, Rebecca told Jacob, take the attire of Esau.
Chukua vazi la Esau.
Take the attire of Esau.
Kwa sababu vazi la Esau lina tabia ya Esau, lina harufu ya Esau, lina kila kitu cha Esau ambao litakuwezesha wewe uwe Esau na dunia ikuamini wewe ni Esau, ulimwengu wa roho ikupokee wewe ni Esau.
Because the attire of Esau has the behavior of Esau, has the smell of Esau, has everything that belongs to Esau, which will give you the capability to come to become Esau, and for people to believe you are Esau. The spiritual realm to receive you as Esau.
Biblia inatuambia kwamba Yakobo alipovaa vazi la Esau
The Bible tells us that when Jacob put on the attire of Esau,
na Isaka alipomnusa,
and when Isaac smelled him,
alisema huyu ni Esau.
he said, this is Esau.
Alisema huyu ni Esau.
He said, this is Esau.
Alisema huyu ni Esau.
He said, this is Esau.
Alisema kabisa huyu ni Esau.
He said, this is Esau.
Kinachotakiwa ni vazi lako walifanyie kazi, wabadilishe mfumo ili wewe uwe wao, mafanikio yako yawe yao.
What is needed is your attire to work on it, to change the system so that you may be them. Your blessings to be theirs.
Haijalishi wewe unakaa Sengerema,
It doesn't matter if you stay in Sengerema, you stay in Mwanga, and they're in Moshi.
unakaa huko Mwanza, wao wako Moshi, still kama wana nguo yako watabadilisha uwe wao, watabadilisha uwe wao.
If they have your clothes, they will change you to them. They will change you to them.
Biblia inasema Isaka
The Bible says, Isaac
akasema njoo sasa
said, come now,
ili nikubariki.
so that I may bless you.
Sasa kuna kitu nataka unifuatilie kwa makini usipotee.
There's something I want you to follow up correctly.
Wakati Isaka, hii ni siri kubwa sasa katika ulimwengu wa roho.
When Isaac, this is a great secret in the spiritual realm.
Wangapi wanataka wafahamu hii siri?
How many of you want to know this secret?
Wakati Isaka anambariki Yakobo anayejifanya ni Esau,
When Isaac was blessing Jacob, who pretends to be Esau, who took the attire of Esau, he didn't mention the name Jacob.
aliyechukua mavazi ya Esau, hakutaja jina la Yakobo, alitaja jina la Esau.
He mentioned the name Esau.
Akasema anambariki Esau, lakini mibaraka haikuenda kwa Esau, ilienda kwa Yakobo, kwa sababu Yakobo alikuwa ameshikilia vazi la Esau,
He says, I'm blessing Esau. But the blessings didn't go to Esau, it went to Jacob. Because Jacob was holding on to the attire of Esau, was holding to the spirit of Esau.
ameshikilia roho ya Esau. Kwa hiyo Isaka alipobariki, aliposema na kubariki Esau, ufanikiwe, ubarikiwe, maneno yote alipokuwa anamwaga Yakobo ambayo sio Esau anasema napokea, napokea, napokea dadi, napokea, napokea, na mibaraka inashuka inakuja kwake, haiendi kwa Esau.
So when Isaac blessed, when he says, I bless you, Esau, may you succeed, may you be blessed. When he uttered all words, Jacob, who is not Esau, said, I receive, I receive, I receive, Daddy, I receive, I receive. And the blessings fall upon him. It doesn't go to Esau.
Utasema mimi nilikuwa niko mbali, sasa ametaja jina langu.
Say, I was afar. They have mentioned my name.
Issue sio jina.
The issue is not the name.
Huyu ameshateka jina lako kwenye mavazi yako.
He has already captured your name in your clothes.
Kwa hiyo hata ukitajwa wewe ufanikiwi wewe, anafanikiwa mwingine.
So even if you mention, you will not succeed. Another person succeeds.
Hili swala linitesa mimi miaka fulani.
This thing tormented me a few years behind.
Kuna watu walikuwa naombea wametekwa nyota kumbe.
There were people I prayed for whose star were captured.
Sasa nikimwombea
When I pray for them,
namwombea mibaraka ili afunguliwe,
I pray for blessings so that they may be delivered.
anazidi mambo yake ndiye anakuja kesho, baba amezidi kuharibika.
There are things keep being ruined.
Anakuambia baba, ulinibariki pale uliponiombea, hapa hapo nilikuta imefunguka kidogo.
They say, when you prayed for me, I found myself being delivered.
Ilipofika jioni imefunga.
When it was night, I was troubled.
Imefunga tena.
It has been shut.
Nikasugua kichwa.
I itched my head.
Nikaingia kuomba.
I went into prayer.
Baba, nipe ufunuo.
Father, give me revelation.
Baba akaniambia hapana.
And Father told me, no.
Sio kwamba mibaraka hiji.
It is not that blessings don't come.
Huyu ni Esau na Yakobo.
This is Esau and Jacob.
Ni kwamba unapombariki Esau ambao ni yeye, mibaraka haingii kwake, inaenda kwa Yakobo aliyechukua jina lake.
When you bless Esau, who is him, the blessings do not get into him. They go to Jacob, who has taken his name.
Halo.
Amen.
Kwa hiyo yule anazidi kubarikiwa, anazidi kubarikiwa, anazidi kufanikiwa, anazidi kuwa na raha na mafanikio, kwa sababu sio yeye,
So they keep being blessed. They keep being blessed. They keep being successful. They keep having joy and success because it is not them.
sio yeye huyu mwingine ameshachukua mibaraka yake.
It is not them. Others have already taken the blessings.
Halo.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Do you understand me correctly? Do you understand me correctly?
Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri?
Do you understand me correctly?
Unaelewa vizuri?
Do you understand correctly?
Nataka niende kwa mifano.
I need to go by examples.
Nahitaji watu wawili waje hapa mbele wajitolee kwa ajili ya mifano yangu.
I need two people to come here to the front to give themselves for them for my examples.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wawili wakimbia waje mbele kwa ajili ya mifano yangu.
Two people run for my example.
Sasa sikia, hawa wawili nataka nikwambie tu, natoa mifano, sio kwamba hawa wanahusika, ila natoa mfano.
Now listen, these two, I need to tell you, not that they are concerned, but I'm giving an example.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kinachofanyika,
What is done? What is done?
nataka mtu mmoja ambaye ana nguo yote tu, hata scarf au chochote. Nashukuru sana. Huyu
This
ndio mwenye hii scarf, si ndio?
is the one with the scarf.
Scarf au nguo inamhusu mtu, ni mtu.
The scarf or clothes concerns a person. It is a person.
Nguo ulizovaa ni wewe,
The clothes you're wearing are you.
yanakuhusu wewe.
They concern you.
Nguo uliovaa ndio wewe, kwa sababu ndio roho iliyokubeba wewe.
The clothes you're wearing is you. Because it is the spirit carrying you.
Sio, unanielewa sawa sawa?
I do not know if you understand me correctly.
Biblia inasema wakati Eliya anaenda mbinguni, alimwambia mtumishi wake Elisha,
The Bible says, when Elijah was going to heaven, he told his servant Elijah,
mimi naenda.
I am going.
Wamekaa wamesimama sasa kwenye airport, international airport ya mbingu, wanasubiri vyombo vya mbingu vije vimchukue.
They have stood at the airport, in the heavens of heaven to come and take him.
Sasa
Now,
Eliya,
Eliya,
nisikilize vizuri, kuna mtu uko na mimi, punga kidogo kama uko usipotee.
listen to me correctly. Is there a person with me?
Eliya anamwambia Elisha,
It's Elijah.
nikufanyie nini?
What should I do for you?
Mimi naondoka.
I am leaving.
Elisha anafikiria,
Elijah thinks.
anamwambia boss, nabii mkuu Eliya, nataka hiyo roho yako maradufu,
He tells him, boss, great prophet, Eliya, I need your spirit.
unipe roho yako maradufu, unipe roho yako, nyota yako, upako wako.
Give me a full volume of your spirit. Give me your star, your anointing.
Yaani mimi niwe Eliya lakini mara mbili.
For me to be Eliya, but twice.
Ai, Eliya akamwambia, umeomba jambo gumu,
Eliya told him, you have asked a difficult.
unanitaka mimi mara mbili.
You need me twice.
Yaani mimi Eliya niingie kwako mara mbili.
I, Eliya, to get into you twice.
Uwe Eliya mara mbili. Yaani kama Eliya alikuwa na upako huwa na mibaraka hii, apokee mara mbili.
For you to be Eliah twice. To receive double.
Eliya akafikiria ni namna gani nimpe mimi mara mbili, anichukue mara mbili, kwa sababu mimi sitakuwepo kwenye ulimwengu wa nyama na damu tena, naenda kwenye ulimwengu wa roho, naenda kwa Baba.
Eliya thought, how should I give this? Twice. For him to take me twice. Because I will not be in the physical realm. I am going to the spiritual realm.
Sasa huyu ananitaka mara mbili.
I'm going to my father. And he wants me twice.
Eliya akafikiria nitafanyaje anichukue mara mbili?
Eliya thinks, what should I do for him to take me twice?
Eliya akapata jibu ya haraka haraka,
Eliya got a fast answer.
nitampa nguo yangu.
I shall give him my clothes.
Akamwambia, ukiniona naenda, we nione tu, nitazame naenda, usipeleke macho pengine, we nitazame tu, nitazame tu.
And he told me, when you see me living, just see me living. Do not take your eyes anywhere, just look at me. Look at me.
Wakati gari likaja, farasi ya moto
When the horse of fire came,
ikashuka kwenye airport ya mbingu, ikamchukua Eliya.
it came down to the airport of heaven. It took Elijah, and Eliya threw his clothes fast.
Eliya haraka haraka akatupa vazi lake, akamtupia vazi lake, akachukua ile vazi lake akaitupa.
He threw the cloth towards him. He took the cloth, he threw it.
Elisha
And Elijah took it,
akaichukua akaondoka nayo.
and he left with it.
Aliondoka na nini?
What did he leave with?
Aliondoka na Eliya.
He left with Eliya.
Eliya alimpa vazi.
Eliya gave him a cloth.
Biblia inasema, nisikilize kwa makini.
The Bible says, listen to me carefully.
Eliya alipofika mto Jordan,
When Eliya got to River Jordan, when Elijah reached River Jordan,
Elisha alipofika mto Jordan, mto Jordan ilikuwa ni mto ambao huwezi ukaivuka bila chombo.
River Jordan was not a river you could cross by without an instrument.
Na wakati walikuwa nakuja,
And when they were coming by,
Eliya ndiye alimvusha.
Eliya was the one that made him cross.
Eliya alifanya mambo yake tu kwa Mungu.
Eliya did his things using God.
Mto Jordan uliacha njia.
The river Jordan left away, and Elijah walked behind.
Elisha alipita nyuma yake. Baba huyo
Father, Father,
baba anaogopa.
being afraid.
Lakini walivuka kwa sababu alikuwa na Eliya.
But they crossed over because he was with Eliya.
Sasa amerudi yeye ng'ambo ya mto Jordan.
Now he has come back alone. Beyond Beside River Jordan.
Nisikilize kwa makini kwa sababu somo hili linakuhusu wewe.
Listen to me careful because this concerns you.
Maandiko yanasema kulikuwa kuna wana wa manabii.
The scripture says they were children of the prophet.
Walikuwa wamekaa pale, they were watching.
They were seated there wakiangalia.
They were seated here there and watching.
They walikuwa wakiangalia.
Sababu ya wao kukaa wanaona, hawakutaka kuja kumsaidia Elisha.
The reason for them being seated to watch, they didn't want to help Elijah.
Walisema hebu tuone
They said, let us see.
kama Elisha yuko mwenyewe,
If Elijah is alone,
hana upako wala mibaraka ya baba yetu Eliya, atatuomba tumvushe.
he doesn't have the anointing of our father Eliah, he shall ask us to make him cross over.
Atatuomba tumvushe.
He shall ask him us to help him cross.
Eliya akafika pale, Elisha akafika pale, akaona mto Jordan, akashtuka,
Elijah got there. He saw River Jordan. He was shocked.
nitavukaje hapa?
How shall I cross over?
Nitapataje pesa?
How shall I get money?
Nitafunguaje biashara?
How shall I open a business?
Huku na nguo nitafanikiwaje?
Whilst I have the clothes. How shall I succeed?
Lakini na nguo nitafunguaje na mimi mgahawa?
But I have the clothes. How shall I open a restaurant?
Lakini na nguo.
But I have a clothes.
Biblia inasema Elisha alichukua ile vazi,
The Bible says Elijah took the clothes.
akalisokota,
He made it turns to it.
akalipiga kwenye maji,
And he hit it onto the water.
mto Jordan ikaachia njia.
River Jordan was split and it made a way.
Ikaachia njia.
It's made a way.
Kwa sababu mto Jordan ilitambua lile vazi.
Because River Jordan knew of the cloth, it acknowledged
Ilitambua lile vazi kwamba ni lile vazi ambalo dakika chache ilipita hapa ilitufungua.
it was the cloth that split us.
Ilifungua biashara, ilifungua kazi, ilifumbua, ilibariki, ilifungua njia ya fedha.
It split the business. It delivered my job. It delivered. It blessed. Opened the ways of money.
Unapata vizuri?
Do you get this correctly?
Unapata picha sasa ya nguo?
Do you get the picture of the clothes?
Kuna mtu una swali bado?
Is there a person with inquiries?
Unapata picha ya nguo?
Do you get the picture of the clothes?
Issue sio Elisha.
The issue is not Elijah.
Issue ni vazi la Eliya.
The issue is the clothes of Leah.
Mibaraka ya kufungua mto Jordan sio ya Yakobo, sio ya Elisha, ni ya Eliya.
The blessings of splitting the river Jordan is not of Elijah. They are of Eliah.
Kwa hiyo mto Jordan imemtii Eliya, Eliya sio Elisha.
So River Jordan obeyed Eliah, not Elijah.
Lakini Elisha akachukua nguo ya nani?
But Elijah has taken the clothes
Kwa hiyo na yeye anakuwa beneficiary ya vitu ambavyo sio vya kwake.
So he is mnufaika of things that are not of his.
Anafaidi vitu ambavyo sio vya kwake.
He enjoys things that do not belong to him.
Anapita kwenye mto Jordan ambayo sio ya kwake kupita, lakini Eliya ndiye ameruhusiwa apite.
He walks to River Jordan, which is not of him to walk by. But Eliah was allowed to cross.
Anapata kazi ambayo sio ya kwake, lakini kwa kuwa na vazi anapata ile kazi.
He gets a job that is not his. But because he has the clothes, he gets the job.
Anapata biashara, anaingiza fedha ambayo yeye alikuwa hapaswi kupata, lakini kwa kuwa na vazi, lile vazi lina biashara, lile vazi lina hela, lile vazi lina kazi, na yeye anapata ile kazi.
He gets a business and he earns money, which he was not supposed to get. But because he has the clothes, the clothes is of business. The clothes has money. The clothes has a job. And he also gets the job.
Halo, unanielewa sawa sawa?
Amen. Do you understand me correctly?
Unashangaa mtu tu anakupenda.
You amaze the person just loves you.
Shoga. Yaani tena listen, anakupenda kiasi cha kwamba akisikia sasa mpate na mchumba anataka kuolewa, na yeye sio mume, basi angekuwa hata mume atakuoa, sio mume, ni binti mwenzako, lakini anachukia,
Friend. They love you to an extent. When they hear you want to be married, if you was a husband, they would have married you. She's your fellow lady. But she is angered.
anavuta mdomo,
They get bitter.
Anakujaza maneno usiolewe. Achana na bwana, kwanza nikwambie mwanaume mwenyewe huyo, yani ya wewe acha naye, wewe acha kabisa.
They fill you with words not to be married. Let me tell you, that man, just leave of him, leave him, leave him.
Na wewe ulivyo mjinga, kubwa jinga fulani, shoga, sikutaki, ondoka uniache, shoga wako ameniambia ananitafutia kazi.
And the way you are insane. Okay, friend, go and leave me alone.
Wewe ushtuki kwa nini anakung'ang'ania?
Aren't you shocked when she holds on to you?
Kwa sababu yeye ni beneficiary, kuna vitu anafaidi kwako.
Because she gets things through you.
Ukiondoka mikononi mwake atafanikiwa.
If you leave out of their hands, they will not succeed.
Umekaa naye unafurahia, ukienda kusalimia, kumbe yale makochi yangepasa ya kwako, ameyapata yeye.
They are happy because you go. Those sofas are supposed to be yours. She has gotten them.
Umekaa pale unashangaa shangaa, kumbe ile saluni ni ya kwako, yeye ndiye anaifaidi.
You are seated there wondering, that salon was yours. She's the one enjoying that.
Hey!
Hey,
Kana kazi, wewe una kazi.
she has a job and you not.
Yaani anadiriki mpaka kuambia nimekuachia hela pale, chukua uende nayo kanisani.
She tells you, I've left money for you. Go with it to your church.
Una akili, yani anakupatia hela wakati wewe ni hela yako ndiye amechukua.
She gives you money. Whilst they have taken your money, they are using you.
Anakutumia. Anakutumia.
They are using you.
Alafu anakuambia nimekutafutia kibarua ufanye.
And they're telling you, I have looked for a job for you.
Kuna rafiki yangu nimemuomba, sasa amekupa kibarua fulani ufanye.
I have asked my friends. Now they have given you a job.
Kumbe nia yake akuweke kwenye maisha yake.
Her aim is to get you into her life.
Ukiondoka wewe Esau, hatafanikiwa.
If you leave Esau, she will not succeed. They will not succeed.
Hatafanikiwa. Kwa hiyo anakuteka kwa namna moja au nyingine.
So they capture you in one way or the other.
Hello.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndio maana nimesimamisha wawili.
That is why I've made this to stand.
Hello.
Amen.
Kwamba huyu ndio mwenye ile vazi.
This is the one with the attire.
Lakini huyu akija, njoo tu ukaifanya kama unaiba ukaichukue.
But when this one comes, come and act like you're stealing it.
Huyu akija akaiba, akaondoka nayo, katika ulimwengu wa roho ameondoka na huyu.
When he steals it and live with it, in the spiritual realm, he has left with this one.
Ameondoka na maisha ya huyu.
He has left with the life of this.
Ameondoka na fedha za huyu.
He has left with the income of this.
Ameondoka na mafanikio ya huyu.
He has left with the prosperity that belongs to her.
Ameondoka na mibaraka ya huyu.
He has left with the prosperity that belongs to her.
Ameondoka na maisha ya huyu.
He has left with her blessing.
Sasa mimi ninapombariki huyu,
Now, when I bless her,
kama Yakobo alivyokuja kwa baba yake,
as Jacob came before his father,
huyu tuseme ndio Yakobo, huyu ni Esau.
let's say this is Jacob, this is Esau.
Kwa kuwa huyu ameshika hii nguo, hata niseme nakubariki, nakubariki Esau, tayari nambariki Esau ambaye ndio nguo, ambaye ndio nguo.
For he has hold on to the clothes. Even when I say, bless you, Esau, I am blessing Esau. Who is the clothes? Who is the clothes?
Si unanielewa?
I do not know if you understand.
Kwa kuwa ameshachukua hii nguo akainenea kwamba huyu hawe huyu.
For he has taken the clothes and has spoken. This, let this be this.
Halo. Huyu nikisema Esau nimekubariki wewe na magari, huyu anapata gari.
When I say Esau, I bless you, this one gets a car.
Esau nimekubariki wewe na majumba, huyu anapata majumba.
Esau, I bless you to have houses, this one gets houses.
Esau nimekubariki urithi magari, urithi familia.
Esau, I have blessed you to
Esau nimekubariki uolewe, huyu ndiye anapata mke.
Esau, I have blessed you to be married. This is the one that gets a wife.
Kwa hiyo ninachotaja kwa huyu, kwa sababu huyu ameshikilia hili.
So whatever he mentions to him, because he's the one holding on to that.
Hili sasa Biblia inasema amemfunga na kongwa.
The Bible says this, they have been held by, he has binded him
Amemfunga. Kwa kuwa ameshachukua mali yake.
because they have taken their property.
Amemfungwa na kongwa lake.
He has binded him with his yoke.
Hachomoki yule.
She does not escape.
Hata fanye nini, huyu ndiye anabarikiwa.
Whatever she does, this is the one being blessed.
Kwa hiyo alichokifanya Isaka, alimbariki Esau, lakini kumbe ni Yakobo ndiye anafanya nini?
So what Isaac did, he blessed Esau, and it was Jacob who was the one receiving.
Anapokea. Ndio maana akamwambia kaka yako mdogo wako amekuja kwa hila, amechukua mibaraka yako yote.
That is why he told him he has taken all your blessings.
Sasa hata ndani ya kanisa
Now in the church,
huyu sasa aje, baba, hali yangu imekuwa ngumu, nilikuwa napata hela, nilikuwa napata mali, baba saizi sina chochote.
when he comes, Father, my situation is very bad. I had money. I had properties. Now I have nothing.
Naanza kumwombea na kuombea kwa jina la Yesu, pokee, njia zifunguke.
I start praying for him. I pray for you in the name of Jesus.
Naposema anasikia mwanga
When I state Jesus light, and after that it is shut.
hapo hapo, akitoka tu pale imefunga, kwa sababu niliongea yote yamekimbia kwa huyu, yamekuja kwa huyu aliyeshikilia huyu kwa kongwe, aliyemfunga.
Because all that I have spoken has gone to him. They have come to the one who has tightened her with the yoke.
Anarudi, baba, mbona mambo amekataa?
And say, Father, things are going bad.
Baba, mbona mambo anakubali?
Things do not agree with me.
Unaniombea mbona sifanikiwi?
You pray for me and I'm not successful.
Namuombea tena.
I pray for her again.
Lakini nikisema mtoto wangu, baba nataka nifungue duka, basi nakuombea, pokea mwanangu.
Father, I want to open a great enterprise. I pray for you. Receive.
Kesho kutwa huyu ndiye ana duka.
Next day, he's the one with the enterprise.
Huyu amefungua nini?
He's the one that has opened an enterprise.
Tena duka kubwa kweli.
A great enterprise.
Huyu hana.
This one has nothing.
Baba, mbona sijafanikiwa?
Father, I have not succeeded.
Mbona nimekuombea?
I have prayed for you.
Mbona wengine wanashuhudia?
Others testify.
Mbona wao hushuhudii?
Why don't you testify?
Kumbe sio Yakobo Yakobo amemiliki, amemfungwa na kongwa.
It's taken. Jacob has reigned. He has tightened her with a yoke.
Nikagundua kwenye huduma, nilipokuwa naombea watu kama hao hawafanikiwi, nikazama kwa ulimwengu wa roho.
And I knew in the ministry, when I was praying for such people, they are not successful. I went into the spiritual realm.
Baba, ni kwa nini?
Father, why?
Baba kaniambia sio kwamba uwabariki, ila wamefungiwa.
And Father told me, it is not that you bless them, but they have been binded. They have been binded.
Wamefungiwa. Kwa hiyo ili wafanikiwe, mtafute Yakobo huyo ni nani, umnyang'anye.
For them to succeed, seek who Jacob is and take it away from him.
Umnyang'anye.
And take it away from him.
Ukimnyang'anya yule atabarikiwa.
When you take it, that one will be blessed.
Sasa tuje kwenye somo, endeleeni kusimama dakika moja alafu mtaketi.
Now let us go back to the topic.
Amen.
Amen.
Ule mstari wa 35
Verses 35
mpaka 40.
to verses 40.
And he said, Yakobo, Isaka anaongea na Esau anayelia sasa baada ya mibaraka kuchukuliwa na Yakobo.
Isaac speaks to Esau who cries after the blessings being taken by Jacob.
And he said, thy brother came with subtlety and hath taken away thy blessing. And he said, is not he rightly named Jacob? For he hath supplanted me these two times. He took away my birthright, and behold, now he hath taken away my blessing. And he said, hast thou not reserved a blessing to me? And Isaac answered and said unto Esau, behold, I have made him thy Lord, and all his brethren have I given to him for servants. And with corn and wine have I sustained him. And what shall I do unto thee, my son? And Esau said unto his father, hast thou put one blessing, my father? Hast thou but one blessing, my father? Bless me, even me also, O my father. And Esau lifted his voice and wept. And Isaac his father answered and said unto him, behold, thy dwelling shall be the fatness of the earth and of the dew of heaven from above. And by his sword shalt thou, and by thy sword shalt thou live, and shalt serve thy brother. And it shall come to pass, when thou shalt have the dominion, mamlaka, uwezo, ile nguvu, when thou shalt have the dominion, that thou shalt break his yoke from off thy neck.
The capability, the power.
Translate kwa Kiswahili.
Akasema, nduguyo amekuja kwa hila akauchukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi.
Amejitia mahala pangu mara ngapi?
Mara mbili hizi.
Maana kujitia mahala pangu, ameingia mahala pangu mara ngapi?
The thing
Yaani ameingia kwangu mi baraka mara ngapi?
he has gotten into me baraka twice.
Amekuwa baraka mara ngapi?
He has become baraka twice.
Hey, leo nataka nitoboe siri hapa.
Today I need to unveil a secret.
Kuna watu wamekuwa wewe mara nyingi.
There are people who have become you many times.
Ulipoanza biashara akawa wewe.
When you started your business, they became you.
Ulipoanza unataka kujenga akawa wewe.
When you started building your house, they wanted to become you.
Ulipofika unataka kuolewa akawa wewe.
When you wanted to get married, they became you.
Alipoona unaingia kusoma akawa wewe.
When they see you studying, they became you.
Wakati umefika sasa warudishe uwewe uone mafanikio.
The time has come now for them to return you, for you to see your success.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu unateseka.
There's a person who is being troubled.
Kumbe kuna mtu mwingine amekuwa wewe.
Which there's another person who has become you.
Amekuwa wewe.
They have become you.
Unahangaika, maisha ni magumu, kumbe kuna mwingine amekuwa wewe.
You are troubled, your life is difficult. There's another person who has become you.
Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
The Bible says, my people perish because of lacking understanding.
Na Mungu anasema kwa kuwa huna maarifa nitakuacha.
And the Bible says, because you have no understanding, I'm leaving you.
Kuna watu wamekuwa wewe mno.
There are people who have become you so many times.
Umetembea tu unayumba yumba, wengine wamekuwa wewe.
You are walking and people have become you.
Wamefaidi maisha yako.
They have enjoyed your life.
Wamefaidi maisha yako.
They have enjoyed your life.
Wamekuwa wewe.
They have become you.
Nakupa kisa cha kweli.
I give you a true anecdote.
Endeleeni kusimama kidogo mtakaa.
Keep standing there, you shall be seated.
Hiki ni kisa cha kweli.
This is a true anecdote.
Kilifanyika hapa hapa kwenye huduma hii.
It happened here in the ministry.
Baba mmoja mrefu sana, pande la mtu, kwa sababu hata siku alipotaka kulipuka mapepo ilibidi nimvunje miguu kwenye ulimwengu wa roho.
A certain man, very tall, a great man. Because when he was exploding with demons, I had to break his leg in the spiritual realm.
Nikasema viatu vyake vyenyewe namba 17.
I said his shoes are number 17.
Akigeuka tu apige watumishi wangu na mimi tumekwisha hapa.
When he turns to hit my servants and I, we are finished.
Jamaa baada ya kufunguliwa, hiki ndo kisa alichokisema.
And after being delivered, this is the anecdote he stated.
Alisema yeye ni mwanajeshi aliyekuwa ameajiriwa katika nini ya jeshi, na alikuwa yuko Dar es Salaam.
He said he's a soldier who was hired in the army, and he was in Dar es Salaam.
Siku moja wakatoka kambini na mwenzake wakaenda mjini.
One day, they went from the place and went to town.
Wakati wanarudi, anasema njiani alikutana na mbaba mmoja mweupe, kavaa kanzu.
And when they were coming back, he said in the way, he found a man, very white, wearing a, and he saw him before him.
Ghafla akamwona mbele yake, akamwambia,
And they told him, shh,
ukisema nimekuua.
if you say I will kill you.
Yule jamaa akapotelea kwake, akapotea kumwona tena, akapotea kwake.
That man vanished into him, Vanished into him.
Anasema alifika kazini, kesho yake akaamua kuacha kazi, akabeba vitu vyake akaondoka.
He said he got into the job. Yesterday he decided to leave his job and left.
Ndivyo alivyokuja Arusha.
That is how he came to Arusha.
Maisha yakawa magumu, amechoka, hana chochote, miaka nenda rudi, mpaka mwenzake alipomleta hapa kanisani.
His life became difficult. He was tired. He has nothing. Years went by. Till when his friend brought him here to church.
Siku alipoletwa ilikuwa ni fujo.
When he was brought here, it was a problem.
Yalisema unataka ututoe kwa nini?
They say, why do you want to remove me?
Tumejenga magorofa, tunayo mengine mpaka Uarabuni, mengine tunayo mpaka Nairobi, tuna malori, tuna magari, tuna kila kitu.
We have built story houses. We have others in the Arabian land. We have others in, we have lorries, we have cars. We have everything.
Unataka ututoe kwa nini?
You want to take us out, why?
Ututoe kwake kwa nini?
To take us out of him, why?
Nataka nikwambie, ilikuwa ni vita kama dakika 15.
I need to tell you, it was a battle for 15 minutes.
Tulipomweka huru, haikuchukua hata wiki mbili, alikuja na toyo yake anaendesha hapa.
When we set him free, he didn't take 2 weeks. He came here with his Toyo driving.
Alikuja na toyo yake anaendesha hapa.
He came with his motorcycle.
Haikuchukua muda, tukasikia anatangaza harusi yake.
He didn't take time. We saw him announcing his wedding.
Unaona jinsi wanavyokaa.
You see how they are seated.
Esau anasema huyu ndugu yangu amekuwa mimi mara mbili sasa.
Esau says, my brother has become me twice.
Anageuka tu kuwa mimi mara mbili.
He turns into me twice.
Leo wakati umefika wanaogeuka kwa wewe wakuachie.
Today the time has come for those who have turned into you to let you go.
Wanaogeuka kwa wewe wakuachie.
Those who have turned into you to let go of you.
Wanaogeuka kwa wewe wakuachie kwa jina la Yesu.
Those who turn into you to let you go in the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ulipoanza biashara wakawa wewe, wewe ukabaki nyumbani.
When you started your business, they became you. You stayed at home.
Ulipopata kazi wakawa wewe, wewe ukafukuzwa na bosi.
When you started your job, they became you, and you are chased away by your boss.
Biashara yako ilipokuwa inaingiza faida wakawa wewe, ukapata hasara.
When your business is earning profit, they became you. You got lost.
Enough is enough.
Kutosha imetosha.
Inatosha sasa.
It is enough now.
Amen.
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 Endelea pale.
Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza.
Ningependa sauti ya binti muiongeze huko. Anapoongea muiongeze sasa hivi haraka haraka. Endelea.
Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza.
Anasema amekuwa mimi mara ngapi?
He has become me twice.
Mara mbili. Sasa mara kwanza alichukua nini?
Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza.
Hey. Hey. Alichukua nini yake jamani?
Haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Sijasikia mtu. Muulize jirani yako, na wewe umechukuliwa nini?
Tell your neighbor, has it been stolen to you?
Alichukua nini ya kwanza?
Haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Alichukua nini ya kwanza?
Haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Neno haki yake.
The word his right.
Unazo haki ngapi ambazo zimechukuliwa kwako?
How many rights have been taken away from you?
Haki ngapi ambazo ameiba kwako?
How many rights have they stolen from you?
Haki ya elimu walipeleka wapi?
Where have they taken your right to education?
Haki ya pesa yako walipeleka wapi?
Where have they taken the right to your money?
Haki ya kazi yako walipeleka wapi?
Where have they taken the right to your job?
Anasema amechukua haki yangu.
He says they have taken my right.
Maana ya haki ni kile ambacho kinanihusu mimi.
The meaning of a right is what concerns you.
Napaswa mimi ndio nikipokee, lakini yeye amechukua.
I must receive it. And they have taken it.
Kumbe unachotakiwa kupokea wewe, kuna mtu anaweza akakichukua, anaweza akaondoka nacho, akakimbia nacho.
So what you need to receive, there's a person who can take it. They can live with it. To run away with it.
Hey, wakati umefika urudishiwe.
Hey, the time has come for it to be returned to you.
Wakati umefika urudishiwe.
The time has come for it to be returned to you.
Anasema mara kwanza alichukua nini yangu?
Haki yangu ya mzaliwa wa kwanza.
Hey, akaondoka naye.
And he has left with it.
Mara pili
Na sasa amechukua mbaraka wangu.
amechukua na baraka, ameondoka nacho.
He has taken the blessings and left with it.
Kumbe haki yako inaweza kuchukuliwa.
Your rights can be taken away.
Mibaraka yako inaweza kuchukuliwa.
Your blessings can be taken away.
Na anasema ameondoka nacho.
And he says, he has left with it.
Unajua unaweza kuchukua hapo ukakaa naye hapo.
You may take, he has taken, he has taken,
Kumbe amechukua. Amechukua, chukua sasa, amechukua alafu akaondoka nacho.
and he has left with it.
Nenda naye. Akaenda nacho.
And he has left with it.
Amekuacha mwenyewe.
He has left you all alone.
Amechukua, ameenda nacho.
He has taken it, and he has left with it.
Ameenda nacho.
He has left with it.
Sijui ameenda nacho wapi cha kwako.
I do not know where they have gone with your things, but I am telling you the secret today.
Lakini nakuja kupa siri siku ya leo. Nakuja kupa siri siku ya leo.
I am coming to give you a secret today.
Leo watu wanatoka hapa na vya kwao vilivyochukuliwa.
Today, people will come out of here with what has been taken away from them.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo wanatoka na vya kwao vilivyochukuliwa.
Today, they are coming out with what belongs to them.
My Lord, my God.
Bwana wangu, Mungu wangu.
My Lord, my God.
Bwana wangu, Mungu wangu.
Rudi, rudi simame hapa.